ALIKIBA mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidele nimeisikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana ALIKIBA, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, asante sana.
Ni video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bwana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la ALIKIBA. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo anyone can be infidel.
Yeah, sure. Ali, shukran sana bana, kuache uendelee na shughuli nyingine. Ni video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la ALIKIBA. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo anyone can be infidel.
Yeah, sure. Ali, shukran sana bana, kuache uendelee na shughuli nyingine.
Moja kati ya msemo maarufu ambao watu huutumia pale ambapo unakuta labda umetofautiana na mtu, mtu atamwambia kwamba ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Ni msemo ambao umekuwa ukitumika sana na Waswahili. Sasa msemo huu bana umehamia kwa baba mlezi wa Diamond Platnumz, kama vile ambavyo tumetambulishwa kwamba yeye ni baba mlezi wa star wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Mzee Abdul. Ikiwa ni siku chache tu baada ya Mama Dangote kukanusha kwamba mzee huyo sio baba mzazi, baba wa damu kabisa wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava, na Diamond Platnumz anaitwa Nasib Nyange, baba yake anafahamika kwa jina la Mzee Nyange, na sasa hivi hatupo naye tena duniani. Sasa Mzee Abdul design kama vile ameamua okay fine, mmeamua kumwaga mboga, hacha mimi nimwage ugali. Ndicho kitu ambacho amekifanya sasa hivi baada ya kuhamia upande wa ALIKIBA. Tunafahamu kwamba ALIKIBA na Diamond Platnumz wamekuwa na upinzani mkubwa sana wa kimuziki, upinzani ambao una zaidi hata ya miaka 5 kwa sasa. Wawili hawa wamekuwa hawako sawa kimuziki na bifu lao limeweza kwenda mbele na wala matumaini ya kurudiana wawili hawa labda wawe marafiki, hilo swala ni kama vile linakuwa kama ni ndoto vile. Sasa baba mzazi wa Diamond Platnumz, baba mlezi, sorry bana for that, baba mlezi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul ameonekana kupenda wimbo mpya wa ALIKIBA unaokwenda kwa jina la Infidele. ALIKIBA ameachia ngoma mpya inakwenda kwa jina la Infidele. Mimi natamka hivi bwana Kiswahili. By the way, hili ni neno la Kifaransa. ALIKIBA pia ameimba Kifaransa. Ngoma ameachia jana, ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021, na ni moja kati ya ngoma kali ambazo pia zimepokelewa vizuri sana na mashabiki wa muziki nchini Tanzania. So Mzee Abdul bana amepagawa na ngoma hii ya ALIKIBA, na ameona sio kesi kumsupport kijana, lakini pia amembless ALIKIBA kwa kumwambia kwamba inabidi asimamie muziki, aache janja janja na mambo mengi kwenye muziki, cha msingi aendelee kufanya muziki mzuri. Kwenye hizi video ndicho kitu ambacho anaonekana Mzee Abdul anakisema, lakini pia akiwa anasikiliza wimbo mpya wa ALIKIBA unaokwenda kwa jina la Infidele. Hatua hii ya baba mlezi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul kufanya hivi, watu wanaona kama vile mzee amepanic.
baada ya kupewa taarifa kwamba yeye sio baba mzazi kabisa, yule baba wa damu wa Diamond Platnumz. So unaona kama vile mzee amesaliti chama na mzee amepanic sasa hivi. Unajua kibinadamu kabisa, kama ulikuwa unaishi na mtoto umetoka utotoni uko naye, unafahamu kwa mujibu wa mzee mwenyewe kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemlea mwenyewe kabisa, lakini alipofikia kuanzia alipokuwa anaanza form 1 ndipo aliachana mama mzazi wa Diamond Platnumz, Bi Sandra. So unaona kabisa kwamba kuna combination kubwa sana kati ya wawili hawa, na mzee lazima aumie kama mzazi. Yeye alikuwa anajitambua kama mzazi, lakini juzi tumepiga naye story, amesema kwamba anashukuru pia kwa kuwekwa wazi, kwa sababu alikuwa anashangaa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya mpaka star huyo wa muziki ampotezee. So hicho ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, story ya baba Diamond Platnumz kuhamia chama lingine, chama la King ALIKIBA King Kiba. Sasa hivi bwana mzee yupo kwa King Kiba na ameamua kusupport muziki wa ALIKIBA. Pengine alikuwa ni fan wa ALIKIBA, lakini kutokana na mwanae kuwa mpinzani mkubwa wa ALIKIBA, hivyo akaamua kuwa timu ya mwanae. Lakini kwa sababu sasa hivi bwana mambo yameharibika, acha aoneshe naye pia hisia zake kwa kile ambacho ana feel ndani ya moyo wake. So story kubwa ndo hiyo. Unaweza ka drop pia comment yako hatua hii ya baba mlezi wa Diamond Platnumz mzee Abdul kuhamia upande wa ALIKIBA. Wewe unaitafsiri vipi hii eh? Unaona kama mzee amepanic au yuko sahihi pia kufuata hisia zake? Lakini pia kama umeisikiliza na kutazama video ya ngoma mpya ya ALIKIBA inakwenda kwa jina la Infidele, unaweza kusema credit ambazo anazitoa hapa mzee Abdul kwenye ngoma hii ya ALIKIBA, je, inastahili kupata hizo credit au ni mzee tu anafanya kwa sababu mwisho wa siku mambo ameshaharibika na yeye pia inabidi aenjoy kwa upande wake yeye mwenyewe na maisha yake na hakuna kumpangia yoyote. You can drop your comment, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia kama ulikuwa umepitwa na story ya baba mzazi wa Diamond Platnumz alichokifunguka, ikiwa ni masaa machache kabisa baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra kumkana kwamba yeye sio baba wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, unaweza kaicheki interview hii hapa mbele, then you can drop your comment.
Mwanangu nimemsikiza sana ile nyimbo, nimekubali tena. I feel right. Nikiongea kweli, mimi nakwambia nimekubali. Kiba wewe king. Ongea ongea.